Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze
Na kuamkia kwa mamkizi mema, mamkizi ya watu wa peponi ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kipindi hiki kizuri ni cha dini na maisha, chaangazia ya kheri, jamani twawajulisha, kukifuata ni vizuri, ni
Hujambo popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Dini wal Hayat, dini na maisha. Ninavyozungumza na wewe nipo katikati mwa jiji la Mombasa, katika eneo hili la upande wa katikati mwa jiji la Mombasa, katika eneo la Kikoani Bondeni hapa ndio tutakaokwenda kufanya kipindi chetu kwa siku ya leo. Tutazungumzia masuala ya fanicha. Je, kitanda kinatengenezwa vipi? Dressing, kabati, stuli, meza ile na mengine mengi tutakwenda kuyapata papa hapa katika upande wa Siu Furniture pale. Jina langu ni Alamin Somo, karibu katika kipindi hiki.
Ufanye shauku hakika usikikose, kinafunza kila siku mambo ya jamii zote, twaomba utabaruku
Baada ya kuweza kukifungua kipindi, kama nilivyoweza kukwambia, tuko katika eneo la upande wa Kikoani hapa. Katika eneo hili la upande wa Kikoani hapa tuko Alsad Furniture. Alsad Furniture wanatengeneza furniture tofauti tofauti, wanatengeneza vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na masuala ya mbao. Je, kitanda kinatengenezwa vipi? Dressing linatengenezwa vipi? Kabati, meza na mengine mengi tutakwenda kuyapata papa hapa. Alafu kando na haya, ndugu yangu pia anauza na mbao. Kuna vitu viwili vinafanyika hapa. La kwanza ni upande wa furniture, la pili ni upande wa mbao. Haya na mengine mengi, ungana nami moja kwa moja tuweze kupata kutoka kwa mkurugenzi katika kampuni hii ya Alsadi. Ndugu yangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mimi jina langu ni Alamin Somo, sijui unaitwa nani, Wakenya wakiwa nakutazama.
Kwa majina mimi naitwa Faraj Muhammad Abubakar. Naam.
Faraj Muhammad Abubakar. Faraj Muhammad Abubakar, kwa huyu anayetutazama aweze kutambua Alsadi Furniture ni kina nani?
Naam. Alsadi Furniture ni kampuni iliyoundwa na mzee wetu Muhammad Abubakar. Na takriban tuko na miaka zaidi ya 35. Yeah. Mpaka sasa hivi tunaendelea, ameanza yeye mpaka sasa hii watoto wake tumekuja.
Hivyo alianza yeye, sasa hivi mmeshika nyinyi watoto.
Na yeye pia bado yuko kwenye kusimamilia na nini. Anatuongoza zaidi mpaka sasa.
Mashallah, bila shaka. Hapa ndugu yangu, exactly shughuli zenu mumebase na kitu fulani ama mko general?
Sisi tuko general. Tuna deal na furnitures, tufanya madirisha, although sasa hii madirisha si sana, watu wanatumia drills, lakini milango, dining na pia kuuza mbao. Ambapo mwanzo mzee alianza kama kuuza mbao, then ndo akaingilia mambo ya furnitures. Ambayo ni miaka kama 35 iliyopita mpaka sasa, kufikia sasa.
Kwa hawa wanaotaka kuoa, mtu akiwa anataka full furniture anaweza kuipata hapa moja kwa moja?
Ya, hapa anapata furnitures bila wasiwasi. Na tunafanya kulingana na mtu ule mfuko wake. Sisi ni kama community tunapofanya zaidi sisi. Tunamsaidia kila mtu. Mtu akija hapa hawezi kurudi. Tunafanya kulingana na ule uwezo wake, kwa sababu mbao ziko aina tofauti tofauti. As long as bora naye amefaidika, amepata kile anachokitaka kulingana na ule uwezo wake.
Nikiwa niko na pesa za kuweza kukulipa kulingana na ile full furniture, je, inatumia muda gani haswa kukamilisha full furniture?
Furniture mara nyingi inategemea na ule jamaa mfuko wake mwenyewe, mtu ule client. Ukiwa unaitaka kwa haraka 3 weeks, 1 month, na kama mbao pia ziko available na zimekauka even 2 weeks unaweza pata kama uko tayari kwa haraka. But mara nyingi wengine wanatoa deposit miezi miwili, mitatu, minne mpaka miezi mitano, sita. Kutegemea na ule. Kuna wengine wanaleta kidogo kidogo, kuna wengine wanalipa 50%, wengine wanalipa 30%, wengine wanalipa 100%. Ina depend na ule customer mwenyewe venye anataka kwa muda gani hapo. Kwa sababu hapa sisi hatuuzi ready made, si sana kuuza ready made, although waziko sometimes, lakini mara nyingi ni order. Sasa mtu pengine pende harusi ni miaka miezi mitano, sita, anakuja anatoa deposit kidogo, anatupatia timeline, Then tunamfanyia mpaka time ikifika.
Ndugu yangu Faraji, umeweza kuniambia ndani ya wiki 2 furniture inakamilika?
Yeah, kama tuko available na hakuna kazi zimesongamana na mtu kama ako serious aitaka kwa nini? Yeah, tunaweza pata.
Na ile duration ya normal huwa ni gani? Ile wakati wa kila mtu ule wa kawaida?
Mwezi mmoja na nusu ndo inakuwa maximum size hapo.
Mwezi na nusu ndo unapata dressing, kabati na
Kabisa.
umeniambia maswala mbao. Kuna mbao aina ngapi kwani?
Mbao, kuna mbao za locally na kuna na mbao za imported. Yeah. Kuna mvule ya Congo, kuna mahogany, kisha kuna mbao za local tu za hapa hapa Mkilifi, Mwembe, kuna white oak, zote zinatumika kutengeneza hizo vyombo. Ama blue gum.
Tukija kwenye hii mbao ya milele, ni kitanda nikitumie mimi, mwanangu na mwanake, ni mbao gani ndo inatumika hivyo?
Mvule.
Mvule, mimi na mwanangu sote tunaweza tukaja tukalalia kitanda hicho hicho kimoja.
Hiyo inakata miaka 30, 40, 50 bila wasiwasi. Ya imported lakini. Si mvule hii ya local. Kuna mvule pia ya local ya Kenya, Uganda, lakini mvule ya kutoka Congo hiyo haina wasiwasi. Imekomaa.
Hapa tumekalia nini haswa hapa? Hii
Hii ni dining table.
dining table. Hii imetumia muda gani kukamilika hivi ilivyo?
Hii imetumia kama wiki 3, mwezi mmoja hapo.
Wiki 3, mwezi mmoja. Kuwa hivi yatakana nitoe ngapi hapa ndo niondoke nayo? Mfano nikiwa nataka kuondoka nayo.
Hii inachukua, ina depend na how many chairs. Ya hii ya 6 chairs hii inakwenda na 85. Hii si mvule. Hii si mvule. Hii ni local, mbao ya local ya.
Na je, ikiwa nataka mvule
Mvule inakwenda kama 130, 120 hapo ya.
130 120 hivi. Na je, nikiwa nataka viti kidogo ni ngapi nyingine?
Na depend pia na mbao pia, sasa unachagua ni mbao gani na gani.
Kama viti vinne hivyo.
Viti vinne vya mvule inakwenda kama kwa 65.
Bila shaka.
65, 70, ina depend na design pia.
Naam.
Unajua dining inakwenda kulingana na viti venye ziko. Viti ndio ina determine ile bei ya quality.
Nimekuelewa vizuri bila shaka.
Kuna antique, kuna za antique, kuna simple, kuna tofauti tofauti. Sasa bei na depend na ile viti gani umechagua.
Kufikia sasa hivi ni faida gani ambayo mnapata kutokana na shughuli hii ya Alsadi Furniture?
Tunashukuru tunapata riziki yetu. Yeah, although tunafanya kama community hapa sisi. Bei zetu huwezi kufananisha na bei za watu wengine. Sisi kidogo tuko cheap hapa. Na tunafanya ni hiyo tu tupate riziki na nini na watu pia wasaidike.
Mnafanya sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi.
Changamoto mnazopitia ni gani?
Changamoto ni hizo bei mwanzo. Kwa sababu watu washazoea hapa, wakija atapata kwa nafuu. Huwezi kufananisha na workshop zingine. Na pia materials zimepanda sana sasa hii. Sasa watu inakuwa challenge kuelewa zile bei za kitambo na sasa, ukimwelezea mtu inakuwa shida. Kwa sababu mbao zimepanda sana, zimepanda sana. Na watu bado wako stick kwa bei za kitambo.
Kwa hivyo ukimwambia mtu vitu vimepanda hataki kuelewa. Yeye ataka tu ile ile bei, alinunua kitanda na 30,000 ataka 30,000.
Sasa yeye ataka kusaidika na uwezo wake ni huo huo. Hawezi kwenda kwingine kwa sababu ashazoea hapa atapata kwa rahisi. Sasa na kumregesha mtu hapa inakuwa ngumu sisi. Sasa tunajaribu kumsaidia kulingana na uwezo na material gani tutatumia. Sasa ndio maana tunampatia different quality ambao. Ukitaka hii kuna bei ya hii, bei ya hii, bei tofauti ni mbao. Sasa wewe angalia mfuko wako unakupeleka wapi, tutakusaidia namna gani.
Naam, ndugu yangu Faraji, ubavuni huku naona kuna kitanda. Kwa huyu anayetutazama, ningeomba moja kwa moja tuweze kupata hali halisi ya kitanda, kabati na dressing. Laanza wapi mpaka mwisho kumalizia hii process ili kusudi mpaka mwisho kiwe kitanda. Imeanza wapi mpaka ikamalizikia wapi?
Process kitu cha kwanza mwanzo una ni mbao material. Ukishapata material unaenda unapasua size kulingana na ile vile kazi unataka kufanya. Unaikausha kidogo, inapigwa randa, inapigwa joint, mbao zinapigwa joint kama ni kitanda, ni kabati ama ni dressing. Then inaenda kwa kuchongwa, ukishamaliza kuchongwa kama ni kukatwa, kisha inaenda kwa msasa, fanywa assemble, ndio ipigwe rangi ndio itoke.
Tuanze kwa utaratibu, tuanze kwa utaratibu. Ukishanunua mbao, ukishachukua mbao, umeniambia mwanzo unazifanyia nini mbao?
Na unaacha kitu zikauke kama ziko na maji.
Unaacha mbao zikauke. Ehe, mbao ikisha kauka tunakwenda step gani nyingine?
Step ya pili ni ku joint, Kuunganisha kulingana
Unganisha. Kwa hivyo hizi mbao huwa ni ndogo.
zinakuja kwa different sizes kulingana, tegemea ni kazi gani unataka kufanyia. Kisha unakwenda sasa kufanya hiyo, kama ni kitanda unaenda inachorwa, inachongwa, inakatwa, kisha inakuja kufanywa assemble.
Ukishaunganisha? Naam. Kwa hivyo unanunua mbao, unaunganisha, unazikausha. Ukishazikausha unakwenda kuchonga.
Yeah.
Ukishamaliza kuchonga
Zinarudi kukatwa shape sasa ile design.
inakatwa ile shape, kama ni kitanda, ni kabati, naam.
Nini, Kisha then hapo ndo nafanya assemble, napigwa msasa, nafanywa finishing.
Naam. Naam. Aha. Tuweza tukaenda tukayaona hayo yote moja kwa moja jinsi yanavyofanyika.
Ya, zinafanyika.
Moja kwa moja tuelekee ndani. Mtazamaji, tuelekee ndani kwenda kuona zile hatua zinazofanyika ili kitanda kiwe kitanda. Na kukumbusha tu, hii ni Al Haajar TV, tuko Alsaadi Furniture. Leo hii tunajadili mambo mawili. Tunajadili masuala ya furniture na tukitoka kwenye furniture tutaingia kwenye masuala ya mbao. Shukran, andamana nami. Naam, kama nilivyoweza kukuambia tulipokuwa nje pale, sasa hivi tumeingia ndani tuweze kupata hali halisi ya je, ile fanicha kabla ya kuwa fanicha inaanza wapi na mpaka inamalizikia wapi. Ndugu yangu Faraji, naona tuko viwanja vyako hapa. Tuko katika, wenyewe wazungu wanasema premises zako hizi za kutengeneza fanicha. Bila haya, niambie sasa, kiwanja ni chako, mic ni yako, na kuomba uzungumze kwa umakini, umfahamishe huyu anayeweza kututazama.
Ya process yenyewe, kitu cha kwanza ushakuleta mbao kama hizi hapa zinakuwa hazijasafishwa.
Naam. Naam.
Ushaona zinaingia kwa hii mashine ya randa. Hii ni mashine ya randa.
Naam.
Unazipiga randa, unazisafisha.
Naam.
Baada ya kusafisha then ndo zinakwenda kama kukaushwa.
Naam.
Unaziacha kama wiki, ina depend na ile kazi kulingana na timeline venye umechukua.
Naam. Naam.
Lakini mbao kile kikaa kikauka, kazi inazidi kuwa mzuri.
Naam.
Sasa ile ya haraka ni ile tu kufanya haraka.
Naam.
Lakini mbao kikauka, kitoa maji na finishing inakuja mzuri zaidi.
Kwa hivyo unazichukua hapa alafu unazipiga randa hapa.
Unazipiga randa ya mashini.
Aha.
Then ushapiga randa ya mashini, unasafisha na mkono.
Aha.
Usafisha na mkono then ndo unakwenda ile kazi unaipiga joint mbao kama hii sasa.
Naam.
So umeona hapa zikiwa size tofauti kama hii ndogo, then inakuwa inapigwa joint inakuwa kama vile.
Naam. Naam.
Sasa ni ile ni kitanda ndo inaanza process ya kutengenezwa.
Aha.
Ile ishapigwa joint pale, ishasafishwa.
Naam.
Hata ukiona utamwona fundi ameanza kuchora ile design venye unataka, inachongwa.
Naam. Naam.
After kuchongwa then ndo unakata ile shape ile design. Kitoka pale then ndo sasa inakwenda kwa msasa.
Nimekupata. Naona kuna ndugu yetu mwingine hapa, ni mko pamoja.
Kabisa.
Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako naitwa nani?
Mimi naitwa Abdullah Muhammad kama mhusika katika workshop hii ya Al Saadi Furniture.
Aha, mashallah. Kwa hivyo wewe ndio in charge hapa.
Naona ndio, naona mmefika jikoni.
Bila shaka.
Kuja kwenye upishi wenyewe ndio hapa sasa.
Aha, mashallah. Mashallah.
Kabla vyombo vote hapa ndio jiko na kutayarisha, matayarisho yote yanafanyika eneo hili, kuanzia katika usafishaji wa mbao na uchongaji na utengezaji wote ukamilifu.
Naam. Ehe. Naam. Aha.
Ndio, naweza karibu mkaona, mkajiona
Naam. Naam, maana ndugu yetu ameshatutoa pale kwenye mbao zichukuliwe, inapigwa randa hapa kusafishwa, alafu ametufikisha sehemu ya kuunganisha.
kuunganisha.
Naomba tuendelee sehemu ya kuunganisha, alafu tutarudi tuje kwenye upande wa mbao. Wacha niendelee na Abdalla upande wa hapa ndani, alafu tukirudi kwako tutarudi tumalizie kwenye upande wa mbao.
Tayari mbao hapa imeunganishwa tayari, na hapa ni imeelekea katika uchoraji wa kitanda chenyewe ya design yenyewe. Unaweza ikaangalia kwa uzuri.
Naam.
Sasa hapa ndo tumeanza kuanza kuchonga kitanda chenyewe halisi.
Aha.
Ndio.
Aha. Kwa hivyo hiki kilichochorwa kitachongwa hichi.
Sasa itachongwa ndio itatoa picha yenyewe halisi ya kitanda.
Aha.
Ndio.
Alafu mbona huwa sizioni hizi kuunganisha mimi? Huwa mnatumia akili gani hapa?
Ndio. Hapa kunatumika ufundi wa hali ya juu na kuna glue maalum ya kukauka na kuna dowel ambayo inaunganishwa, ndio kazi na kama mnavyoiona kwa halisi.
Naam. Naam. Aha.
Si rahisi kuona katika muunganisho na ambao mara nyingi inakuja ni vipande vipande hali namna hii.
Naam. Kama hivi.
Ndio. Ndio ikaja
Kwa hivyo hizi ni mbao ngapi kufikia sasa hivi?
hizo ni mbao takriban tatu na kipande kwa juu.
Aha, hii ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Ya kwanza, na hicho kipande.
Lakini itakapomalizika hii mistari sitoiona mimi. Ndo ama ndo ufundi huo sasa.
Ndio ufundi sasa. Hapa ndio kwenye jiko mambo yanatayarishwa hapa. Baada ya kufanya muunganisho huo, inaenda kwenye usafishaji ambao inapigwa msasa na mashini. Sasa alama zote hizo huwa zimefutika kwa ukamilifu.
Kwa hivyo ikitoka hapa inaelekea wapi?
Nielekea sehemu ya kufanya finishing kule kwa nyuma kule, tutaelekea kule tuonyeshe zaidi. Na pia hapa upande mwingine kunalo kabati ambalo liko katika process ya kumaliziwa.
Naam. Naam. Hili ni kabati la milango minne.
Ndio.
Naam.
Sasa hapa tayari limeunganishwa, bado sasa kufiksiwa milango yake na kutayarishwa kuelekea sehemu ya finishing kule.
Naam. Naam. Aha.
Naam.
Nimekupata. Kwa hivyo hii ni full furniture inayotengenezwa hapa.
Ndio. Full ile ni kitanda pale kwenye uchoraji, hapa kabati imesimama na yako maboksi ya dressing kama mnavyoyaona hapa.
Naam. Naam. Aha.
Ziko design tofauti tofauti, ni namna mwenyewe mtu anavyopenda ndio anatengezewa kabisa.
Naam. Naam. Umeniambia ikishatoka sehemu ya kuunganishwa pale, ikishatoka sehemu ya kuunganishwa inaelekea
Ndio. Kutoka sehemu ya kuunganishwa inaenda kwenye uchoraji pale, inafanywa mambo ya carving, kuchongwa pale.
uchoraji. Naam.
Maridadi ndio inaenda kwenye sehemu ya finishing kule ya msasa, na kutoka kule sasa inaelekea mwelekea upande wa rangi.
Naam. Aha, bila shaka.
Ndio.
Kwa hivyo hapa kuna watu tofauti tofauti wa kufanya hizi shughuli tofauti tofauti.
Kila kuna mafundo tofauti, kuna fundi wa joinery, kuna fundi wa kuchonga, kuna fundi wa finishing wa msasa, kuna mafundi wa kupiga rangi.
Naam. Naam. Aha, bila shaka.
Naam.
Kitanda kama kile sasa hivi kimefikia wapi itakuwa?
Ile sasa kimeshapigwa msasa tayari, kimeunganishwa, kinataka kuelekea sehemu ya kupiga rangi huko.
Naam. Aha.
Naweza karibia pale tukaona.
Tunaweza tukakikaribia tukiangalie, mtazamaji, tukiangalie hichi kitanda ambacho kinaelekea sehemu ya kupigwa rangi moja kwa moja.
Ndio maandishi pekee.
Kidogo nafasi inatupiga chenga, lakini yote 9 10, la muhimu na la msingi ni kwamba tunakufikishia kile kinachofanyika ndani ya workshop hii ya Al Saadi. Moja kwa moja, ndugu yangu Abdalla, hapa tumefikia wapi exactly?
Hapa tuko kwenye uhalisia wa uchongaji wa kitanda.
Aha.
Haya ndio mambo yanavyofanyika katika workshop yetu.
Aha.
Haya ni katika mmoja wa wachongaji katika hii workshop hapa, anaendelea na ufundi wake.
Naam.
Kama mnavyoona hapa, maua maridadi yanaendelea kufanywa ufundi hapa ili itayarishwe kiende kwenye sehemu nyingine ya usafishaji wa msasa huko.
Naam. Aha. Naam. Mzee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako unaitwa nani wewe?
Majina naitwa Jumaa.
Jumaa. Jumaa, shughuli hii ulianza lini hasa hii ya uchongaji?
Hii shughuli nilianza 87.
87. Mashallah.
87 ndio nilianza shughuli hii ya kuchonga maua.
Ushachongea watu sana vitanda vyao na makabati yao.
Kabisa tena. Nimewachongea vizuri sana.
Na uweze ukakumbuka umeshachonga vitanda vingapi?
Kwa kweli siwezi kumbuka kwa sababu kwa mwaka nachonga zaidi ya vitanda 100. Ndio.
Kwa hivyo ndio shughuli inayokuletea riziki yako, inayokulishia watoto, kulipa nyumba, kila kitu.
Kila kitu shughuli yangu ni hii, sina shughuli nyingine ya kufanya ila hii ya kuchonga maua tu.
Unaweza ukakumbuka ilikuwaje mpaka ukawa interesting kuingilia shughuli hii?
Kwa kusema kweli, baada ya kumaliza shule kuna kijana alinipeleka kwa mzee mwingine hapa chini Kibokoni ambaye anaitwa Bashir Chando.
Naam.
Hapo ndio nilianza kazi hii ya kuchonga maua. Mpaka sasa hivi.
Tangu hapo ndo hukuiacha tena.
Kuiacha tena mpaka sasa hivi ninavyoongea kabisa.
Na unaipenda, naiona.
Napenda kulingana kwamba hii ndio lishe langu la kila siku. Ndio.
Naona kuna upande wa mashini huku, kuna mashini ile ya kuchonga kininio. Kuna utofauti baina ya kuchonga mashini na mkono?
Iko tofauti kwa sababu kuna sehemu zingine huwezi chonga na mkono, ndio unachonga na mashine. Na katika mashine kuna sehemu zingine huwezi chonga na mashine, itabidi uchonge na mkono. Yeah.
Kwa hivyo haijaharibia kazi mashini.
Hapana, haijaribu kabisa. Ndio.
Na swaha yako kwa hawa wanaotutazama utawaambia nini?
Naambia kwa kusema kweli, hao wajitahidi nao wawe wataweza kujua hii kazi ama watajiunga na kazi hii ya mkono, kwa sababu watu wengi sana wanasoma lakini hawapati zile nafasi za kusoma.
Ila wale ambao wanajiunga na kazi za mkono wanafaidika zaidi. Ndio.
Kwa hivyo haitopendeza hii loti yenu mkishaenda ikiwa kutokuja vijana, na maana hii kazi itapotea.
Kabisa tena hiyo kazi itapotea kwa sababu lazima vijana wanaoinukia nao wajifunze, at least hii taaluma ifanye nini, iwe itasonga mbele.
Wewe ushafundisha kama vijana wangapi hivi?
Kwa kweli nilikuwa vijana kama watano niliwafundisha kuchonga mimi.
Ambao sasa ni wachongaji.
Wachongaji wazuri sana kunishinda tena. Ndio.
Mimi nakutakia kila la heri ndugu yangu Juma, mzee wangu. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Naam, pale tumetoka kwa uchongaji wa mkono kutoka kwa mzee Juma pale. Hapa tuko kwa uchongaji gani haswa?
Hapa tuko katika uchongaji wa mashini. Kama vile ulimwengu ni mambo yanaelekea kubadilika, na pia sisi tujitahidi, hatutaki kubaki nyuma kama wafanyibiashara, kama kuboresha kazi zetu, ndo tukaamua kuingilia hii mashini kununua, inaitwa CNC machine ambayo inachonga kupitia umeme na mashini yenyewe. Hapa ni halisia yenyewe mashini, mbao, maua yote yanafanywa kupitia hii mashini ya CNC kama mnavyoiona hapa.
Kwa hivyo umeniambia kuna shughuli nyingine zinafanyika na mkono na kuna shughuli nyingine hazifanyiki na mkono. Kwa hivyo kama hii
Hii ni baadhi ya kazi yetu ambayo tumetumia mashini ambayo kwa mkono haingeweza kutoka kwa uzuri namna hii kama unavyojionea mwenyewe. Umeona? Hii tungetumia mkono, kuna sehemu ambayo ni ndogo ndogo, kwa mkono hazingeweza kutoka kwa uzuri namna hii. Na hii ni baadhi ya kazi zetu. Naam, baadhi ya kazi zetu ambayo tumefanya hapa katika workshop yetu Al-Saadi.
sasa hizi zinawekwa wapi alafu?
Hizi unaweza katika decoration ya nyumba ambao ukae katika mapambo ya nyumba yako. Na ina kazi nyingi, na hizi ni baadhi pia kazi ambao unaweza kuweka. Hizi ni baadhi ya kazi yetu ambayo pia tumefanya. Hizi natumia katika magypsum, marembesho katika nyumba juu unaweza kufanya. Mashini hii inachonga vitu vingi, unaweza chonga hata kitanda hapa inachongwa, milango. Kuna baadhi tukitoka nje nitakuonyesha baadhi ya milango ambayo imechongwa na inatoa kazi kwa uzuri zaidi. Ndio.
Kwa hivyo hii inarahisisha sana kazi nyingi.
Kazi pia hii inafanywa kwa uwepesi, kwa wakati mdogo, na kazi nyingi inatumika, unaweza kufanya kwa wakati mdogo na kazi nzuri sana kupitia hii mashini. Ndio.
Kuna maswali mawili matatu ningependa tuweze kukuuliza tutamatishe kipindi. Hivyo basi ningeomba tutoke nje pale tuweze kupata behewa ili kusudi tuweze kukitamatisha kipindi chetu tafadhali.
Sawa.
Naam, moja kwa moja tumeweza kupata mengi ndani kule. Tumeweza kufaidika na tumai. Kuna baadhi ya mambo ambayo yapo katika kiwanja hiki cha upande wa useremala ambapo ni mambo yako wazi, itabidi leo hii niweze kumuuliza ndugu yangu Abdalla, samahani, lakini ni mambo ambayo yako. Kumekuwa na tetesi maseremala ni warongo. Ukimpa kazi yako akikwambia mwezi, basi utaipata baada ya mwaka. Je, swala hili liko upande wenu nyinyi? Na kama haliko, utatuambia nini kuhusiana na swala hili?
Naam, moja kabisa kusema kweli ufundi una changamoto zake. Hatutaki kujitetea sana, lakini mwajionea. Nadhani hata wewe ulikuwa mmoja kati ya mhudumu ambao ulikuja tukakufengezea kazi yako, ulipata ladha yake hapa kazi. Kazi ya seremala ina changamoto yake kupitia kuanzia utafutaji wa mbao, na ni kazi ya binadamu, binadamu anapitia mafundi, na ni kazi na changamoto nyingi sana. Lakini hapa tumejitahidi kadri tunavyoweza kuboresha kazi yetu, na kazi hii hatujaianza sisi, kuanzia baba zetu ambao pia mpaka sasa bado yuko anaendeleza hii kazi. Tuna takriban zaidi ya miaka 35, na kusema kweli tunao sifa ya kuto kuchelewesha kazi za watu na kufanya kazi kwa wakati wake. Watu wengi watajieleza zaidi kuja wingi waliofanya kazi hapa, yani watawaambia zaidi kupitia kazi yetu. Mara nyingi kazi hapa zinachelewa, hata mlivyojiona, mmejionea mwenyewe kazi zimejaa nyingi, wenyewe wingi hawajakuja kujichukulia kazi zao.
Mimi mtazamaji ni unajua mgela tumuue na haki yake tumpe. Kweli maseremala sio wote, idadi kubwa yao ni warongo, idadi kubwa yao paka udhike, paka mvutane, lakini si hawa kina Abdalla.
Kwa nini nikakwambia hivyo? Mimi nazungumza with experience. Fanicha yangu, kitanda changu ninachokilalia mimi na mama watoto, alinitengenezea ni ndugu Abdalla. Aliniambia mwezi, basi amini usiamini, kabla mwezi kuisha, baada ya siku 25 tu ananipigia simu ananiambia njoo uje uchukue fanicha yako. Wakati ule nilipokuwa sasa nishajipanga nataka kuoa. Kwa hivyo kwa hili nitalikumbuka na siwezi kulisahau. Seremala wa kwanza kuniita nichukue fanicha yangu kabla ya ule mwezi. By tarehe 25 nakumbuka alishanipigia akaniambia, Lamini njoo uje uchukue fanicha yako, na nikaja nikachukua fanicha yako. Kwa hivyo swala la uaminifu kwa hawa, kwa upande wangu mimi nilivyodili na wao, alhamdulillah, ulikuwa ni uaminifu mzuri na niliupenda.
Yeah. Naam, katika ufundi huu bila shaka yako mapungufu. Sisi hatujakuwa kukamilika, alikamilika ni Mwenyezi Mungu. Kazi sengine inaingia changamoto fulani upande wa mbao kucheleweshwa, kwa sababu hii mbao yetu tunatumia sana ni mbao ya mvule ambayo tunaitoa Kongo. Sasa sengine kuna usumbufu katika usafirishaji wa kuja mbao na kutufikia hapa sisi wenyewe. Na pia kuna changamoto ya binadamu, mnaweza kumpa kadiria wakati fulani fundi, na kidogo fundi ni binadamu, kuna uwezekano siku mbili tatu akateleza, ni mgonjwa ama na mashughuli yake akachelewesha, lakini tumejitahidi sana. Kama ni kuchelewa ni muda mchache sana kama kazi, lakini mara nyingi tunajitahidi tumalize kabla ule wakati tule ambao tumejiwekea.
Sasa ndugu yangu Abdalla, ni tabia yenu ama uliniogopa mimi ni mwanahabari ndo kanifanyia haraka, ama ni tabia yenu?
La, wako kusema kweli kizuri cha jiuza. Wengi wanao ushahidi wa sehemu hii wametengeza vyombo, wamejionea wenyewe. Na wale la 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 la.
Kwa hivyo mimi si maswala ni mwanahabari ndo mkanifanyia haraka.
La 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 la, kama mtu ilipatikana upungufu ni watu wachache sana, wengi watakueleza zaidi sifa ya hapa Kikoani. Sana sana.
Mimi wallahi nimeshukuru. Sijui utakuwa na nasaha gani ama utakuwa na lipi tuweze kutamatisha kipindi.
Na kabla ya kukatilisha kipindi chetu, tuwakaribisha wote ambao hawajapata experience ya kuja kuonja ladha ya Alsaadi waje hapa waangalie kazi zetu, watujaribu kazi ndogo, waone uaminifu wetu pale uliko. Na sasa tumejiboresha kama tulivyoeleza pale, tumeenda tuko na mashine ya kuchonga ya CNC ambayo tunafanya kazi za mbao, kazi za gypsum, kazi za kutengeza mabango ya advertisement yale. Mnaweza pia kuleta kazi yenu hapa mkajionea zaidi. Na hapa ni uaminifu. Bila shaka kazi yetu ni mbao tunaotumia ni mbao nzuri ya mvule. Muje mujionee wenyewe, hainahitaji kuelezwa zaidi. Habari uje ipate mwenyewe hapa, upate ladha yake inshallah.
Na ile kiukweli ukweli, msingekaa tangu 1980s huko, msingekuwa hapa kama ungekuwa sio waaminifu.
Ndio.
Mimi ni jamba jamba tu zile za kukuambia kwamba ni mwanahabari ndio maana mkanifanyia hivi, lakini kiukweli ukweli msingekaa miaka yote hiyo kama hamuna uaminifu.
Kabisa. Ndio. Kabisa, kabisa. Workshop nyingi zimefungwa na kila mtu sifa zake anaziona. Ni kutokosa uaminifu wa kazi na kujipangilia kikazi yako. Kazi ya kiseremali nao changamoto nyingi nyingi kama nilivyojieleza mwanzo, lakini ni kujitahidi na uaminifu zaidi kufanya kazi ili uzidi kuboresha kazi na kupata customer.
Mimi nasaha yangu kuwapa ni tu, jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu inshallah. Wakati mnapochukua shughuli yoyote hakikisheni mnamwogopa Mwenyezi Mungu, msimuudhi mtu na hakikisheni ile haki yake mumfanyie kile anachokitakia. Ni nasaha yangu. Najua mwalifanya, lakini nawakumbusha tu muzidi kulifanya inshallah.
Ndio, bila shaka hiyo yote, kila kitu mpaka uweke Mungu mbele, ndio kazi yenyewe pia itanyoka. Kama ni mapungufu binadamu yanatokea kwa kadri, isiwe ni kila siku ni ada yako wewe, kila siku unachelewesha kazi ya watu, lakini kama ni upungufu mara kuteleza binadamu sehemu ndogo ndogo inatokea. Lakini sisi tumejitahidi sana katika kazi yetu kufanya kwa wakati na kwa kazi mzuri na mbao mzuri. Na nawasihi sana muje mujionee wenyewe, msitake kuelezwa na Alamini hapa kwa kipindi. Muje muonee, muangalie kazi yetu tunavyojifanyia, na pia muweza kusikia sifa kutoka nje, muzione kazi yetu vile kama mlivyoziona.
Kwa hivyo kwa yoyote anayetaka maswala kutengenezewa fanicha, anayetaka kuoa, sehemu ni hapa Alsaadi.
Sehemu ni Kikoani hapa Alsaadi Furniture, ndio mafundi wenyewe kutoka Lamu, ndio kusema hapa Mombasa kabisa, bila shaka.
Ndio kusema. Nasaha yako kwa jamii, kwa serikali, utawaambia nini wakikutazama siku ya leo?
Na zaidi tunataka ushirikiano wenu na kutuunga katika kazi hii, hasa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tumejikimu mjini kujitafutia riziki zetu za halali. Kwa hivyo tuwaomba hasa jamii yetu hii ya Kiislamu, mara nyingi ada yetu ya ndoa sana tunatumia fanicha kuja kutengeza vyombo. Kwa hivyo tuwaomba muje mtuunge, Muzidi kutuenua hapa na muone kazi yenyewe tunaoifanya bila shaka. Na si upande wa serikali, kama sisi pia wafanyikazi wadogo tunaomba katika zile kazi kubwa kubwa ambao mmeziandaa katika majumba ambao mmeanza kutayarishwa sahihi ya kusaidia wananchi, tunafanya pia kazi za milango, za frame, makabati. Muje mtusaidie na sisi pia tuweze kujienua, muone kazi yenyewe inavyohalisia. Ndio yangu ni hayo, itakuwa ni saa na mtaja kupata kazi safi na mzuri. Bila shaka tutawaangusha. Hii ni ahadi tunachukua, tutafanya kazi safi iliyo bora sana. Karibuni sana Alsaadi Furniture, na ndugu yangu hapa ataelezea kumalizia.
Ndugu yangu Faraji, moja kwa moja tuje tumalizie kwenye upande wa mbao. Kwa hivyo Alsadi pia mnauza mbao.
Yeah, tunauza mbao import.
Na mnauza mbao gani na gani?
Mvule, mahogany, yeah, kutoka Kongo.
Kutoka Kongo. Na bei zake vipi? Mzuri.
Bei ni mzuri, hatuwezi kosana na nini. Yeah.
Kwa hivyo kwa ndugu jamaa na marafiki anayetaka mbao aje hapa Alsadi Furniture.
Kabisa, atapata mbao size anayotaka yeye, kiwango anachokitaka yeye atapata.
Na saha yako kwa jamii utawaambia nini wakiwa wanakutazama kwa siku ya leo?
Ya, na saa yetu tunataka ushirikiano zaidi tupate kikuwa mimi ndo na mwenzangu pia atafanikiwa pia naye. Yeah. Ndio.
Shukran sana. Kwa hivyo mbao ni ndani kule.
Mbao ziko ndani, zile sample zile pale, nyingine ile mvule. Ya, lakini zikikuja zinakuja kama magogo, unafanya to splitting. Nasema size gani unayotaka, unapasuliwa. Na ukitaka hata semi trailer, kanta, size yoyote unayotaka yani utapata.
Shukran sana ndugu yangu Faraji, shukran sana.
Sawa, asante sana.
Kama wanavyosema wenyewe wahenga kwamba kila lenye na mwanzo halikosi kuwa na mwisho na kila refu halikosi kuwa na ncha.
Kifuata ni vizuri kitatufaidisha.
Kutokea katika eneo hili la Kikoani, Alamin Somo, Alhaajar TV.
Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha.
Shukran sana.
Kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Hivyo ufanye shauku, hakika usikikose, kinafunza kila siku mambo ya jamii zote. Twaomba utabaruku, sikiza usikiwate. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha. Kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Twaomba ukichague kiwe ni kipindi chako, faida zake zijue ni nyingi bila sumbuko. Hivyo ni mimi na wewe, kipindi changu na chako. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha. Kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha. Kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama.